Siku hii ya leo natumai kwamba imekwenda vizuri sana kwako mtazamaji popote pale ulipo, na karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Leo hii tunazungumza na wewe tukiwa mkoani Mwanza, lakini pia tutagusia Geita. Huku ndiko ambapo kuna miradi miwili ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania kule Magogo Geita, lakini vile vile Buswelu pale Mwanza katika wilaya ya Ilemela. Namna gani ambavyo miradi hii imekwenda, nani ambaye amekuwa ikifuatilia kwa karibu? Je, imetoa fursa kwa watu kuendelea kukaa katika makazi yaliyo bora? Yote haya tunayazungumza katika Maisha ni Nyumba siku hii ya leo. Kaa pamoja nasi. Jina langu ni Ephraim Kibonde. Maisha ni Nyumba ndiyo kwanza inaanza.
Dodoma ndipo ulipo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Iyumbu. Mradi upo karibu na uwanja wa ndege, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kituo kikuu cha mabasi. Mradi wa Iyumbu Satellite Center umepangwa vyema ukijumuisha huduma zote muhimu kama mfumo wa maji safi na salama, umeme, maegesho ya magari na barabara zenye kupitika vema. Mradi una awamu tatu za ujenzi. Ya kwanza ikijumuisha ujenzi wa nyumba 300 za makazi zenye vyumba vitatu kila moja, shule ya awali, zahanati pamoja na viwanja vya michezo. Sasa basi, hata wewe unaweza kumiliki nyumba hizi kwa malipo ya awamu au kwa mikopo ya nyumba kutoka mabenki washirika 16. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Mita 11 kutoka katikati ya jiji la Mwanza unakwenda kukutana na wilaya inayotambulika kama Ilemela, eneo linatambulika kama Buswelu. Hapa ndipo ambapo kuna nyumba 150 za Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania zimejengwa katika mradi huo, mradi ambao umetoa fursa kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza na wengine pia na wale watendaji wa serikali kupata fursa ya kuishi katika maeneo haya. Nyumba hizi 150 tayari ziko sokoni, zimejengwa katika aina mbili tofauti, katika ubora gani na namna gani ambavyo unaweza ukavutiwa zaidi. Mwenyeji wetu hapa mkoani Mwanza si mwingine bali ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania mkoa wa Mwanza, Engineer Benedict Kilimba, ambaye yeye anatueleza zaidi jinsi gani mradi huu ulivyo. Meneja, labda tuambie mradi wa Buswelu, tufafanulie uko namna gani, umefikia kiasi gani na fursa zikoje kwa wakazi wa eneo hili la kumaanisha mkoa wa Mwanza na wengine pia ambao wangependa kuja kuishi katika maeneo haya.
Mradi huu ni wa nyumba 150 na uko eneo la Buswelu katika wilaya ya Ilemela. Mradi huu uko kilomita 11 kutoka mjini Mwanza, na tumejenga hapa kama Shirika la Nyumba la Taifa nyumba za kisasa kabisa za aina mbili. Kuna nyumba ndogo ndogo ambazo ni za vyumba vitatu vya kulala, sebule, jiko na store, ziko 30, na kuna nyumba za ghorofa na ziita townhouses ambazo ziko 32. Nyumba hizi zina miundombinu ya kila aina ikiwemo barabara zenye mifereji ya maji ya mvua, ikiwemo tanki la maji pale ambapo maji ya mamlaka yatakatika. Kuna tanki kubwa sana la kuhifadhia maji linalotosheleza eneo hili kwa muda wa wiki nzima. Vile vile kuna maeneo ya maduka, kuna maeneo ya shule za chekechea, viwanja vya michezo. Na nyumba hizi sasa, awamu ya kwanza hii ya nyumba 30 zimekwisha uzwa kwa wananchi ambao walichangamkia fursa ya kuzinunua nyumba hizi, na bado hizo nyumba 32 ambazo ni za ghorofa tunaendelea kuziuza kwa wananchi mbalimbali wanaopenda kupata nyumba bora na za kisasa kabisa katika eneo hili la Buswelu, wilaya ya Ilemela jijini Mwanza.
Huu ni mradi wa Buswelu, Engineer Kilimba, lakini pia tuambie yule ambaye anataka kununua nyumba hizi nini ambacho anaweza akakifanya sasa hivi, na kuna mpango wa namna gani wa kuweza kupata nyumba hizi kama vile ambavyo mtu angetamani kumiliki nyumba hiyo sasa.
Nielezee kifupi tu utaratibu wa kununua nyumba hizi. Tuna aina tatu za utaratibu wa kununua nyumba hizi. Kwa yule mtu ambaye ana fedha taslim, tunamkaribisha kutoa fedha taslim kwa mkupuo mmoja na kununua nyumba bora kama zinavyoonekana hapa Buswelu. Lakini utaratibu wa pili ni kupitia mikopo ya mabenki ambayo inatolewa na mabenki washirika 16 tulioingia nao makubaliano kwa ajili ya kuwakopesha wanunuzi wa nyumba zetu. Mnunuzi anatakiwa kutulipa 10% kama kianzio ya gharama ya nyumba, na sehemu iliyobaki 90% anapewa mkopo katika moja ya mabenki washirika ambayo yametoa fursa ya mtu kulipa polepole na taratibu kabisa hadi kufikia miaka 20. Utaratibu wa tatu ni ule ambao mnunuzi anakuwa mnunuzi mpangaji au tenant purchase scheme, ambapo mnunuzi anatakiwa kutulipa National Housing angalau 25% kama kianzio ya gharama ya hiyo nyumba, na sehemu zilizobaki analipa kidogo kidogo kama kodi. Kila mwezi analipa kama kodi, na baada ya kukamilisha gharama ya nyumba hizi, nyumba inakuwa ya kwake. Kipindi hicho lakini kisizidi miaka 10. Kuna riba kidogo ambayo inatozwa kwenye ujenzi, kwenye ununuzi wa nani hiyo 15% kwa mwaka kwa ajili ya kununua nyumba hizo. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wa Mwanza na sehemu nyingine zozote nchini kuchangamkia fursa ya kununua nyumba hizi kwa kutumia moja ya hizo taratibu tatu za ununuzi ambazo nimezieleza hapo awali.
Engineer Benedict Kilimba, tunakushukuru sana, meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoani Mwanza, akitueleza juu ya mradi wa Buswelu. Wewe ukiwa unasita kufanya maamuzi au unafikiria namna gani ufanye ili kwamba uweze kufanya maamuzi ya kumiliki nyumba katika mradi wa Buswelu, tayari wengine wameshahamia katika maeneo hayo, wengine wanatamani kuhamia, lakini wapo ambao tayari wanamiliki. Mmoja kati ya shahidi wetu katika mradi huu wa Buswelu ni mkuu wa wilaya ya Ilemela, Daktari Leonard Masale. Yeye anatueleza namna gani ambavyo hakusita na anamiliki nyumba katika mradi wa Buswelu, lakini pia akitueleza juu ya namna ambavyo aliweza kuleta mvuto kwa halmashauri ya Ilemela kufanya maamuzi ya kumiliki nyumba kwa ajili ya watendaji wake katika mradi wa Buswelu. Daktari, karibu na uzungumze nasi.
Wamejenga hizi nyumba za 2 in 1, lakini pia wamejenga zile gorofa. Baada mimi kuchukua ile gorofa moja, halmashauri nao wakavutiwa, wakaamua kubuku nyumba 20 kwa ajili ya kaya 20. Sasa baada ya ile jengo kujengwa hapa na baada ya National Housing pia kutenga maeneo, sasa imekuwa ni sehemu nzuri sana mipango miji. Wananchi sasa nao wameshaanza kuiga namna kupanga mji, wameshaanza kujenga. Ukiangalia maeneo mengi wamejenga kama National Housing. Sasa na huu mji wa Ilemela kwa kweli utapangika vizuri sana, kwa sababu makao makuu panaitwa Buswelu, patapangika vizuri sana kwa sababu ni papya. Na hasa halmashauri nyingine nazo zijaribu kuwasiliana na National Housing. Isipokuwa kitu ambacho nashauri kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Sisi pale Busokelo tulichofanya, halmashauri ilitoa eneo la ekari 18. Baada ya kutoa hilo eneo, waliwapa National Housing. Pale kuna umeme na kuna barabara ya lami itajengwa kupitia pale na maji yako pale. Sasa kwa hali kama hiyo, ukishatoa eneo kama hilo, ina maana moja kwa moja bei za nyumba zinakuwa chini zaidi. Lakini ukiingiza gharama zote hizo kwa National Housing, ndio maana nyumba zinakuwa ghali zaidi. Kwa nashauri halmashauri waanze kutafuta maeneo kwa ajili ya National Housing. National Housing kwanza wanajenga haraka. Nilichowapenda National Housing huwa nyumba zao wanajenga haraka sana. Wakishajenga haraka na wewe unakuwa na nyumba yako mapema zaidi. Lakini pia mimi nashauri, ziko njia mbalimbali za kupata hizi nyumba. Lakini nashauri kama una uwezo ni afai ukaichukua mapema, ukailipia yote kwa mara moja ukaichukua. Lakini kwa wale ambao hawana uwezo, basi wanaweza kuendelea kulipa kidogo kidogo kama National wanavyoelekeza. Tutakuwa na eneo letu hapa la kujidai hapa. Kuna uwanja watatujengea shopping, eneo la shopping, tutakuwa na zahanati, tutakuwa na kituo cha polisi. Kwa hiyo sisi tutakuwa na usalama wa hali ya juu sana katika eneo hili. Wameshatuvutia na maji MAUWASA, barabara wametujengea nzuri tu, na sasa hivi wanafanya landscaping, na naamini watakapomaliza yale magorofa yetu kule, na sisi tutaweka landscaping. Lakini mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuhamia kwenye hizo.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Leonard Masale akituambia ni namna gani ambavyo mradi huu umesukuma hata halmashauri kufanya maamuzi ya kununua nyumba katika eneo hili la Buswelu tayari kwa ajili ya wafanyakazi. Lakini yeye hakutokea hapa na historia. Moja ya sehemu ambazo amewahi kufanya kazi ni kule mkoani Mbeya katika eneo la Busekelo. Sasa kule ni namna gani ambavyo walifanya maamuzi ya pamoja ambayo yalipelekea nyumba zikapatikana tena kwa gharama nafuu kwa wakazi wa maeneo hayo, hususan watendaji au watumishi wa umma ambao wanaishi katika maeneo hayo ya Busekelo. Tunaye hapa tena Dr. Masale akituelezea juu ya hilo, lakini pia anatoa ushauri kwa halmashauri nyingine. Daktari, karibu sana ukatoa ushauri wako.
Ya, mimi natoa wito kwa hizi halmashauri hasa hizi mpya na hizi za pembezoni ambazo mara nyingi kwa kweli watumishi inakuwa vigumu kwenda kule. Natoa wito washirikiane na National Housing, watafute eneo, wape National Housing Ili waweze kujenga nyumba kwa ajili ya wale watumishi wasije wakaona kwamba wamepelekwa maeneo ambayo yana matatizo. Nashukuru kule Mbeya kuna wilaya mpya imeanzishwa kule, wameshashirikiana na National Housing, wameanza kujenga nyumba haraka na watumishi wameanza kwenda kule. Kwa hiyo ni washauri tu wafanye hivyo, lakini watekeleze agizo la Mheshimiwa Rais kutafuta maeneo, kuweka miundombinu yote ili zile nyumba ziwe rahisi. Lakini wakiachia National Housing wafanye kila kitu, kwa kweli itakuwa ni gharama.
Dr. Leonard Masale, mkuu wa wilaya ya Ilemela, akitoa ushauri na akieleza jinsi gani ambavyo miradi kama hii ambayo Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania limeendelea kuiweka katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania inawezekana ikaleta unafuu wa gharama nafuu wa nyumba zenye gharama nafuu kwa Mtanzania, ikiwa kama halmashauri zitashirikiana na Shirika la Nyumba katika kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tutakaporejea tutakuja kuzungumza na wewe sasa kutoka Mwanza, Geita, nako kuna mradi mwingine pale Magogo. Kaa pamoja nasi, Maisha ni Nyumba inarejea punde.
Morocco Square Dar es Salaam ni mradi wa kisasa wenye ukubwa wa mita za mraba 110,000 ukipambwa na majengo manne yaliyojengwa ndani ya msingi mmoja. Kuna majengo ya ofisi, makazi, hoteli pamoja na sehemu ya biashara, yani shopping mall. Morocco Square ni kitovu kipya cha biashara cha jiji kilichopo umbali wa kilomita 4 mpaka 7 kutoka katika maeneo yote muhimu ya jiji la Dar es Salaam kama vile Masaki, Oyster Bay, mjini katikati, Mwenge, Magomeni, Kinondoni, Mbezi Beach na mji mpya wa Kawe. Miliki sasa ofisi katika majengo mawili ya biashara, tawa moja na tawa mbili, au kuwa mmiliki wa hoteli kubwa na ya kisasa yenye vyumba 81 ikiwa na bwawa la kuogelea pamoja na gym. Karibu pia ufanye biashara kama vile maduka, kumbi za sinema, migahawa, shughuli za kifedha kwa kupangisha ndani ya Morocco Square. Hapa ni mahala pekee unapoweza kupata huduma zote muhimu za kijamii ukiwa na uhakika wa usalama wako na mali zako. Maegesho ya magari ya kutosha zaidi ya 2000, sehemu za kucheza watoto kwa amani na furaha. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tembelea tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Karibu sana kama ndio kwanza umejiunga nasi, Maisha ni Nyumba inaendelea. Tunazungumza na wewe tukiwa kaskazini mwa Tanzania, wanaita ukanda wa Ziwa. Tumezungumza tukiwa Mwanza, sasa tunakwenda Geita ambako tutakuwa tunazungumza katika mradi mwingine wa Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa pana nyumba 48, eneo linatambulika kama Magogo katika eneo la Geita. Tunaye si mwingine bali ni yule yule meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mwanza, Engineer Benedict Kilimba, akitueleza juu ya mradi huu na namna gani ambavyo hata wewe unaweza ukamiliki nyumba katika mradi wa Geita. Engineer, karibu sana ukazungumza nasi.
Shirika la Nyumba la Taifa vile vile limejenga nyumba 48 katika mji wa Geita, mkoani Geita, ambazo zimeuzwa kwa wananchi. Hadi sasa nyumba nyingi zimeshauzwa, zimebakia chache kwa wananchi mbalimbali ambao wamechangamkia fursa ya kununua nyumba bora kabisa katika eneo la Magogo katika mji wa Geita. Na utaratibu wa kununua nyumba hizi ni kama nilivyoeleza hapo awali, kuna taratibu tatu za kununua nyumba hizi. Kwa hiyo kwa kweli ni nyumba za kisasa sana, zina eneo kubwa, zina maeneo ya viwanja vya michezo na maeneo mengine. Kwa kweli tunahamasisha wananchi mbalimbali wa mkoa wa Geita na sehemu zingine za Tanzania kuja kununua nyumba hizi chache ambazo zimebaki.
Engineer Benedict Kilimba, meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mwanza, akizungumza juu ya mradi wa Geita na namna gani ambavyo wewe unaweza ukamiliki nyumba 14 kati ya nyumba 48 za hapa Geita tayari zinamilikiwa na halmashauri ya mji wa Geita. Na mmoja katika wale ambao wamepata fursa ya kupata makazi katika eneo hili si mwingine bali ni Joshua Kiangala, ambaye yeye ni afisa maliasili wa halmashauri hiyo. Tunaye hapa katika Maisha ni Nyumba siku hii ya leo, na anapata fursa ya kuongea nasi. Labda tuambie ni nini ambacho kinakufanya sasa uone kwamba utendaji maisha yako na toka ulipohamia katika eneo hili jipya la nyumba hizi mpya ambazo zimejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania hapa Geita.
Tunashukuru mradi wa National Housing kwa sababu Imetusaidia watumishi kuweza kupata makazi. Mwanzoni tulikuwa tunapanga nyumba, jambo ambalo kwa mtumishi inakuwa ni gharama kidogo. Sasa halmashauri iliona hilo, ikaja ikaangalia nyumba ambazo zimejengwa na National Housing na imenunua nyumba 14, na bahati nzuri sasa watumishi tumepata makazi hapa. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri na rahisi, unafanya kazi ukiwa na makazi. Lakini pili, tumekuta nyumba hizi baada ya kujengwa hapa imeweza kusaidia huduma zingine za kijamii kupanuka hadi kufika huku, mfano huduma ya umeme. Lakini pili, naona wamechimba visima vya maji. Kwa hiyo ni huduma ambayo nadhani imewawezesha hata wakazi wanaoishi karibu na nyumba hizi za National Housing kunufaika na huduma hii kama hususan umeme.
Labda ushauri wako sasa kuelekea kwa halmashauri nyingine ambazo labda zina sita kufanya maamuzi kama ambayo wamefanya kwenye halmashauri yenu.
Na wito wangu mimi kama mtumishi wa halmashauri na uzoefu niliouona kama mtumishi, ni vyema zaidi halmashauri ambazo hazijafanya hivi zifanye, kwa sababu watumishi wanaishi katika mazingira magumu sana wanapokuwa wamepanga, lakini pindi wanapopewa nyumba na serikali inakuwa ni vizuri zaidi, wanakuwa wana uwezo wa kupata makazi mazuri na kufanya kazi kwa utulivu zaidi. Wanakuwa na uhakika wa makazi. Make katika kupanga kuna changamoto nyingi, mara huna hela, wanadaiwa kodi nini. Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi sana. Mindset haiwezi kutulia kufanya kazi vizuri wakati una madeni unadaiwa sana na mwenye nyumba. Yeah.
Pamoja na halmashauri hizo, lakini Mtanzania anayekuangalia sasa katika Maisha ni Nyumba pia angependa kusikia kutoka kwako jinsi gani ambavyo afanye nini, afanye maamuzi, asite. Karibu afisa maliasili halmashauri ya Geita.
Kwangu kwa wananchi, nyumba hizi ni nzuri kwa sababu zimeshajengwa na zina kila kitu, zina umeme. Kwa hiyo ningeona ni vema kama mtu mwenye uwezo anaweza akaja akanunua. Nyumba ni nzuri sana kwa kweli, zina huduma nzuri. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba niwashauri watu ambao wana kipato cha kuweza kununua, wanaoweza kumudu kununua, wanunue.
Pamoja naye jirani yake ni kijana anatambulika kwa jina la Utali Makwea. Yeye ni mtumishi katika halmashauri. Anaeleza ni jinsi gani ambavyo maisha yake ni tofauti sasa na ilivyokuwa hapo awali toka amehamia katika nyumba hizi zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa pale Geita.
Halmashauri imeweza kutusaidia au imeweza kuona mbali, kuna namna ya kuwapatia watumishi wake nyumba ambazo zimekuwa zina tija na zinaleta ufanisi wa kazi na hata kuweka watumishi pamoja katika mazingira ambayo wangeweza kuwa pamoja kazini na hata vile vile wakiwa nyumbani wanaweza kuwa katika mazingira ya pamoja. Lakini nyumba hizi kwa kweli zimetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukizingatia na awali tulipokuwa tukipanga mitaani kumekuwa na usumbufu mwingi wa kulipa kodi. Ukiangalia na watu wenye nyumba zao kwa mji wa Geita ni gharama sana, lakini kwa sababu tumepata nyumba ambazo kwa kweli zimeweza kupunguza gharama hizo, kwa sasa hivi tunaishi vizuri, na hata ukiangalia familia zetu zinakuwa katika maadili mazuri, kwa sababu hakuna mwingiliano wa watoto ambao wangeweza kuharibu familia moja ama nyingine. Kwa watoto wote wamekuwa wakiishi katika mazingira ya pamoja ambao wameweza kucheza pamoja, na ukiangalia wazazi wao tukitoka asubuhi tukirudi jioni, watoto wanakuwa katika maadili ya pamoja ambayo tofauti na mtaani. Kwa hiyo hicho ndicho nikazungumzia katika namna ya nyumba za National Housing zilizoweza kutusaidia sisi. Lakini vile vile huduma mbalimbali zinapatikana kuliko kule mtaani. Hasa ukiangalia mtaani tulikuwa tunapata huduma za maji ya kisima ambayo unatumia muda mwingi kuyafuata au kuyachota, lakini hapa tunatumia pump, maji yanapanda kwenye tank, then yana flow kwenye mabomba ya ndani. Tunaoga vizuri, tunatumia maji vizuri, ni sisi wenyewe katika namna ya kuyatumia na kucontrol maji hayo. Kwa hiyo kiufupi National Housing imetusaidia sana, na nafikiri waendelee na kufanya hivyo hivyo katika miji mingine ambayo bado huduma hii haijafika, ili kuweza kuboresha maisha ya watu katika maeneo hayo.
Wito wako ni upi kuelekea kwa halmashauri nyingine ambazo kijana kama wewe una hamu, unatoka kwenye mji mkubwa au unakwenda kutoka mji mkubwa unakuja kukaa mbali kidogo na Dar es Salaam au Dodoma, lakini umekaa Geita na una amani na furaha?
Kwanza kabisa nianze kuzungumza upande wa wananchi. Naweza nikatoa wito kwa wananchi waweze kufika na kujionea wenyewe kwanza na kuona ubora wa nyumba zilivyo na mazingira yalivyo. Ni mazingira ambayo ni tulivu sana, ni mazingira ambayo hata kama umetoka kazini umechoka, una uwezo wa kufanya kazi zako ukiwa nyumbani kwa utulivu. Lakini pia ni mazingira ambayo yanahamasisha mtu kuishi. Kwa hiyo wito wangu kwa halmashauri zingine, hebu zione mifano ya halmashauri zingine ambazo kama halmashauri ya mji imeweza kufanya hivi. Kwa ione kwamba kuna umuhimu wa nyumba kama hizi kwa wananchi na watumishi katika halmashauri zote nchini. Kwa hiyo tunawakaribisha na wao wafanye, waige mfano kama ambavyo halmashauri yetu imefanya ili kuweza kuendeleza kile tulicho nacho katika nchi yetu ya Tanzania.
Zuena Simon Kapori ni mmoja mwanamama ambaye anakaa katika nyumba hizi na ana ya kwake machache ya kutueleza. Mama, tuambie maisha yako sasa, unakaa katika makazi mapya.
Nimefurahia kuishi kwenye nyumba hizi kutokana na mazingira niliyokuwepo. Nilikuwa naishi kwenye nyumba ya kupanga, unakaa kwa wasiwasi kutokana na familia nilionayo. Kuishi kwenye nyumba hizi nimeona uhuru na usalama. Najisikia huru, maji napata bila wasiwasi, naishi na familia yangu kwa usalama na haki. Nyumba ziko safi, hamna hitilafu yoyote ile.
Asante Zuena, na una wito gani kuelekea kwa yule ambaye anakuangalia sasa?
Ambao hawajajenga wajisikie huru kuja kununua nyumba hizi hapa, tuishi kwa usalama na amani. Tunawakaribisha sana kwa sisi watangulizi tuliotangulia kuishi kwenye nyumba hizi.
Historia ya hapa Geita imetoka wapi na namna gani ambavyo shirika la nyumba lilipiga hatua na kufikia ujenzi wa nyumba hizi katika eneo hili la Magogo hapa Geita? Tunaye kaimu mkurugenzi wa mji huu ambaye yeye anatufafanulia kwa kinagaubaga ni jinsi gani ambavyo maamuzi yalifikiwa na yakatekelezwa na kutoa wito kwa halmashauri nyingine pia kuelekea katika utekelezaji kama huu ambao umefanyika eneo la Magogo Geita.
Kwanza nipende kutoa shukurani zangu kwa shirika la National Housing Corporation kwa juhudi zake ambazo linazionyesha katika nchi yetu ya Tanzania na kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Tanzania wanaishi katika mazingira bora na salama. Katika halmashauri yetu ya mji wa Geita, wakati tunaanza, miongoni mwa mikakati ambayo tuliweka mbele, tuliowekea kipaumbele, kwanza tulihakikisha kwamba tunatenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba bora. Na ujenzi wa nyumba bora, miongoni mwa taasisi ambazo zilifikiriwa kwanza kupewa ni Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika hili la Nyumba lilitengewa viwanja katika maeneo ambayo yanaitwa Magogo, na tayari mpaka sasa hivi tunavyoongea wamekwisha jenga nyumba pale na zinatumika na wananchi, lakini hasa watumishi wa halmashauri. Halmashauri yetu ya mji wa Geita tuliona kwamba tuna haja au kuna umuhimu wa kuwa na nyumba kwa ajili ya watumishi wetu. Wakati tunaanza halmashauri yetu, kama mnavyojua mji wetu wa Geita ni mji ambao ni wa madini na una mwingiliano na wingi mkubwa wa wananchi. Kwa hiyo upatikanaji wa nyumba ni matatizo. Kwa hiyo tulikubaliana na taasisi ya nyumba ya taifa, Shirika la Nyumba la Taifa, kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba na miongoni mwa nyumba hizo zinatumika na watumishi wa halmashauri yetu ya mji pamoja na taasisi nyingine za serikali. Mpaka sasa hivi halmashauri yetu ya mji tulifanikiwa kuchukua nyumba 7 2 in 1, jumla zenye uwezo wa kuchukua watumishi 14, na tayari wamekwisha fika pale wanaishi. Kwa kweli niseme kwamba mazingira ni mazuri na yanavutia kwa mtumishi yoyote yule, au wa serikali au taasisi binafsi. Kwa hiyo wako pale wanaishi vizuri, ni maeneo salama, tulivu, na mpaka sasa hivi kama mtu atafika pale kwa hoja watumishi, naamini watamueleza ukweli wenyewe kwamba hata wanapotoka katika makazi wakati wa jioni wanaweza wa kurejea nyumbani na hata kuweza kuendelea na shughuli zao kama kawaida na kuweza kukaa na familia zao vyema. Na kingine tu niseme kwamba hizi nyumba Ni nzuri, lakini gharama yake vile vile ni nafuu. Na hali hii ndio maana haikusita halmashauri kuhakikisha kwamba inapitia michakato yote mpaka kuwashirikisha waheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba tunazipata nyumba hizi, na nyumba tayari zimeshapatikana, na kama mnavyoona watumishi wako pale wanaishi vyema kabisa, na sasa hivi kisaikolojia nisema wako vizuri na wanatekeleza majukumu yao vizuri kabisa wakiwa katika mazingira salama ya makazi. Labda wito wangu ndugu wananchi nipende tu kuwaomba kwamba mjitokeze kwa wingi. Hii taasisi yetu ya nyumba ya National Housing imeendelea na ujenzi wa nyumba sehemu mbalimbali. Basi zitakapojengwa hebu jitokezeni muweze kununua. Lakini vile vile niombe tu National Housing vile vile, kama mnavyoona mji wetu unakuwa kwa kasi, unahitaji kuwa na majengo makubwa yakiwemo maorofa au vitega uchumi vingine ambavyo vitaweza kuhitaji wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali na kuja kupanga. Kwa hiyo niwaombe National Housing wajipange. Sisi tunawakaribisha katika mji wetu wa Geita na tuna hakika na kuamini kwamba watakapofika tuko tayari kutoa maeneo kwa ajili ya uwekezaji mkubwa zaidi ya nyumba hizi ambazo zimejengwa katika eneo letu la Magogo. Labda wito kwa halmashauri nyingine vile kama tulivyofanya katika halmashauri yetu ya mji wa Geita, ni waombe wawe na maeneo, waendelee kutenga maeneo na wawe tayari kutoa haya maeneo kwa taasisi yetu hii ya nyumba National Housing, kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba ambazo zitaweza kutumika na wananchi, lakini hata kwa taasisi mbalimbali za serikali ambazo ziko katika maeneo yale. Hawa ni wajenzi wazuri kama nilivyokwisha sema, nyumba zao ni nzuri na bora na rafiki kwa makazi ya binadamu. Kwa hiyo wasisite kuandaa maeneo kwa ajili ya mwekezaji kama huyu shirika letu la Nyumba la Taifa, National Housing Corporation.
Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuletea kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, tunasema asante sana kwa muda wako ambao umetupa kwa siku hii ya leo. Jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Kumbuka na tunakukumbusha, ukiwa Geita, ukiwa Mwanza, unataka kwenda kuishi Geita au Mwanza, maisha ni nyumba. Na tukutane tena wakati mwingine.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: